Mahakama ya Hakimu Mkazi Lindi chini ya Hakimu Mkazi Mfawidhi Consolata Singano imewahukumu Kazili Kaftani mwenye umri wa miaka 47 mkazi wa Dar es Salaam na John Mkondo maarufu kama Kikwete kwa jina la utapeli mwenye umri wa miaka 55 mkazi wa Msavu Morogoro kwenda jela miaka 30 kwa kosa la kubaka na kwenda jela miaka 20 kwa kosa lingine la utakatishaji fedha sanjari na kulipa kiasi cha shilingi milioni 35 walizotapeli na mali zao kutaifishwa. Watuhumiwa hao walitenda makosa hayo Aprili mosi 2022 katika eneo la Mikumbi mkoani Lindi baada ya kuwekea dawa za kulevya kwenye vinywaji wanawake wawili ambao majina yao yamehifadhiwa na kisha kuwabaka na kupora fedha shilingi milioni 35. Hilo ni shauri la hujumu uchumi namba 3 la mwaka 2022 ambapo kulikuwa na jumla mashahidi 32 kutoka mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma, Dar es Salaam, Dodoma na Morogoro na vielelezo 35. Kesi hiyo ilikuwa chini ya hakimu mkazi mfawidhi Consolata Singano ambapo upande wa jamhuri ukiongozwa na Godfrey Mramba ameiambia mahakama kwamba watuhumiwa walifanya vitendo vya uzalishaji wa kingono kwa kuwaingilia wawili hao bila ridhaa yao na kuwasababishia hasara kiuchumi kwa kuwaibia kiasi hicho cha fedha, huku upande wa watuhumiwa ukiongozwa na wakili Hagai Mwambingu akikana makosa yote 16. Hukumu hii imesomwa ndani ya saa 4 na dakika 40 ambapo baada ya kusikiliza pande zote mbili ndipo hakimu akatoa hukumu kwenda jela kila mmoja miaka 30 kwa kosa la kubaka. Makosa manne la 3, 4, 5, 6 na 7 la wizi, kila kosa kutumikia kifungo cha miaka 5 jela kila mmoja. Kuhusu kosa la 8 la mtuhumiwa John Mkondo kugushi nyaraka za benki, yeye amehukumiwa kwenda jela miaka 7 na kosa la 9 la kufoji nyaraka kwa watu wawili nalo kwenda jela miaka 7 7 kila mmoja. Aidha, kosa la 10 la kutoa nyaraka za uongo watu wawili watatumikia kifungo cha miaka 7 kila mmoja na kosa la 12 na 13 na 14 kwa mshtakiwa wa kwanza Kazili Kaftani kusajili laini za simu kwa kutumia majina ya watu wengine na kuzitumia bila ridhaa yao kinyume cha sheria ya mawasiliano yaani electronic na posta atatumikia kifungo cha miezi 36 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 15. Kosa la 15 la utakatishaji fedha kwa mtuhumiwa wa kwanza ataenda jela miaka 20 na huku kosa la 16 pia la utakatishaji fedha kwa wote wawili watatumikia pia kifungo cha miaka 20 jela. Baada ya hukumu hizo, Mheshimiwa Singano akasema mtuhumiwa wa kwanza Kazili atatakiwa kumlipa fidia muhanga wa kubakwa shilingi milioni 5 na kosa la 3 kwa mshtakiwa wa pili naye atalipa fidia kwa muhanga wa kubakwa shilingi milioni 5. Pia mahakama imeamuru kutaifishwa kwa mali zao zote yakiwemo magari matatu na kulipa fidia shilingi milioni 4 kama fidia ya simu walizowaibia wahanga pamoja na vitu vya dhahabu, huku hukumu zote zikienda kwa pamoja na nafasi ya kukata rufaa ipo wazi. Pia mahakama imeamuru kutaifishwa kwa mali zao zote yakiwemo magari matatu na kulipa kiasi cha shilingi milioni 4 kama fidia ya simu walizowaibia wahanga pamoja na vitu vya dhahabu, huku hukumu zote zikienda kwa pamoja na nafasi ya kukata rufaa ipo wazi. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanawahi Mpate.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.